Fresh Wednesday kupitia SamMisago TV, Mr. Storyteller mwamba fulani hivi go by the number kama hauja subscribe YouTube channel yetu, isubscribe nao kwa kugusa bata nyekundu yenye neno subscribe, lakini pia pembeni kuna alama ya kengele, iguse kwa ajili ya kuweka notification on, utakuwa ni unyama mwingi sana. Na kazi ya hiyo alama ya kengele hapo pembeni inakuwezesha wewe kupata ujumbe kila story inapopanda kupitia YouTube channel yetu ya SamMisago. E bana, story kubwa sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii ni baada ya Ibraah, huyu mwanamuziki kutoka Konde Music Worldwide, kuposti picha kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa na mrembo mwenye asili ya kizungu ushansoma na pozi fulani hivi ambalo limeleta mashaka kidogo na maswali mengi kutoka kwa mashabiki kwamba ndio mpenzi wa Ibraah ama kunani. Ibraah ameingia kwenye mahusiano, na kama ameingia kwenye mahusiano ameingia na mzungu fulani hivi, amefuata nyayo za kaka yake Harmonize. By the way, nikukumbushe kwamba Harmonize alishawahi kuwa kwenye mahusiano na Sara, raia wa Italy ambaye pia hapa Tanzania nafikiri atakuwa na uraia pia, kwa sababu mara nyingi anakuwa gepo hapa na mambo mengi anafanyaga hapa na vitu vingine kama hivi hapo. So far walifanikiwa hadi kufunga ndoa kabisa, lakini ndo vile bwana jini mkata kamba kama ameingilia kati, ndoa ikawa imevunjika na kila mmoja akachukua 50 zake na vijembe vya hapa na pale, vitu kama hivi hapo. Na Harmonize alishawahi kutoa sababu ambazo zilipelekea kuvunjika kwa ndoa yake pamoja na Sara, ni kwamba umbali ambao ulitokea baada ya Sara kwenda kwao Italy kwa kutokana na matatizo ya kifamilia, hivyo Harmonize akawa amebaki Bongo Tanzania na alikaa almost miezi mitatu hivi mbali na mpenzi wake, na baadaye akaona bwana mimi mtoto wa kiume bwana, unajua bwana akashindwa kujishikilia, akajikuta amepita na mrembo mmoja hivi ambaye anaitwa Chantel na kufanikiwa kupata mtoto wa kike ambaye anaitwa Zureha this time. So far ni sababu kubwa ambayo ilipelekea kuvunjika kwa ndoa kati ya Harmonize pamoja na Sara. Sasa Ibraah ametengeneza ukurasa wake mpya huu ambao umekuwa na story mingi mingi sana baada ya kuposti picha kwenye ukurasa wake wa Instagram akiwa na mrembo huyo na watu kutafsiri kwamba huenda ikawa ni mpenzi wake, kwa sababu hata hiyo posti haijaambatanishiwa na caption yeyote ile. Ameposti tu picha, then kwenye comments kuna comments nyingi sana ikiwemo Whozu alipita na comment kwamba, yani anauliza kwamba yani ndio nini? Lakini pia mkandamizaji Masanja alipita na kucomment kwa kuandika, mdogo wangu Ibraah, kwani umeshaanza mambo ya kujamiana? Ambapo Ibraah alikuja kucomment alama ya jogoo. Umeona, so I don't know manake nini hapa. Umeona wengi sana wamepita na kucomment hapa. Kuna Young Scales alipita na kucomment ha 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 ha, then Ibraah aka reply cheko pia, umeona, kuonyesha kwamba amefurahishwa na hilo jambo. Lakini pia meneja Mjerumani alipita na kucomment kwa kuandika, nadhani unanijua mama yako unayenionyesha ndio huyo huyo, sasa uje ujisahaulishe nikukute Magomeni. Usansoma, ambapo Ibraah kali reply comment ile kwa kuandika nakufa. So far I don't know kwamba Ibraah mwanetu ashaingia kwenye mahusiano sasa hivi na mrembo huyo wa kizungu ama ni nini. Nimekusogezea hizo kupitia SamMisago TV. Una kipi ni dropishie, then mimi nitapita nacho. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa maana Instagram, Facebook pamoja na Twitter @SamMisago. Behind the MS Mr. Storyteller, I go by the name Rama. Enjoy.